Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu, lakini pia tungependa kuwakaribisha mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinakwenda mubashara wakati huu. Tumewaita asubuhi hii kwa mambo makubwa mawili ambayo tunatamani kueleza, lakini pia mkatusaidie kuhabarisha umma juu ya mambo haya makubwa mawili ambayo tutazungumza asubuhi hii. Jambo la kwanza, tumekuja kuwapa ratiba kamili ya safari ya Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Tunis, Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya Monastir. Young Africans itaondoka Dar es Salaam mchana wa leo saa 9:25. Ndio timu itasafiri hapa kuelekea Dubai. Tutafika kwanza Dubai majira ya saa 3:50. Baada ya kufika Dubai 3:50 tutapumzika pale kwa usiku wa leo. Alafu kesho panapo majaliwa asubuhi saa 2:40 kikosi cha Young Africans kitaondoka kutoka Dubai kuelekea Tunis. Huu ni mji mkuu wa Tunisia kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Monastir. Hii Monastir hii ni klabu ambayo inapatikana Sousse. Sousse ni mji mwingine tofauti na Tunisia. Ni kama utoke Dar es Salaam uende Morogoro. Masani haya matatu, mawili na nusu. Dar es Salaam Morogoro, nategemea na dereva sasa. Kwa hiyo Sousse ni mji ambao uko mbali kidogo na ulipokuwa mji mkuu wa Tunis. Lakini kwa sababu ya sheria ambazo CAF ameziweka kwenye ukaguzi wa viwanja, uwanja wa Monastir hautatumika kwenye mchezo huu. Kwa hiyo mchezo umehamishwa kutoka kule Sousse umeletwa mjini sasa pale Tunis. Na hapa utachezwa kwenye uwanja wa Olympic Rades. Huu uwanja kama mna kumbukumbu nao ndio uwanja ambao Young Africans tulicheza mechi na Club Africain na Zizi Stefan Key akafanya maajabu makubwa sana pale. Kwa hiyo mchezo utapigwa pale siku ya tarehe 12 pale Olympic Rades. Tunaondoka na wachezaji wangapi? Tunaondoka na squad ya wachezaji 25. Kwa ambao mtabahatika kuja uwanja wa ndege baadaye, mtaona squad yetu ambayo tunaondoka nayo. Tuna wachezaji 25 kwenye squad yetu, lakini hawa 25 yupo pia Abu Twalib Msheri. Yeye Msheri hata kwenda Tunisia kama sehemu ya timu au sehemu ya kikosi ambacho kitacheza. Yeye anakwenda kule kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo mkimuona airport mjue Abu Twalib Msheri ni sehemu ya squad ya Young Africans inayosafiri kwenda Tunisia, lakini yeye anakwenda mahususi kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo tuna wachezaji 24 ambao wanasafiri. Wakati huu kupitia social media za club ya Young Africans, kupitia application ya Young Africans tumeshapandisha orodha ile traveling squad ambayo inasafiri kwenda Tunisia. Ningeweza kuitaja hapa lakini tutakula muda mwingi sana. Wachezaji 24 ambao tuko nao mtawapitia pale wote kwenye social media page zetu kuona traveling squad ya Yanga ambayo inaondoka. Kwenye msafara huu tunao technical staff 9 ambao tutaondoka nao leo. Lakini mkifika pale airport hamtamuona Profesa Nabi katika hao 9 ambao tunaondoka nao leo. Profesa Nabi ameshatangulia Tunisia muda mrefu tu. Kwa hiyo El Profesa yupo tayari Tunis, anaisubiri Young Africans ifike kule. Kwa hiyo kwenye technical staff hapa tutaondoka na Cedric Kaze. Sio tukafika pale airport pale bwana Mavala haujamuona Nabi ukaanza pale. Bwana Nabi sijui out, Nabi sijui nini, tumeweka clear kabisa Nabi ametangulia Tunisia, anaisubiri kikosi. Ni sehemu ya maandalizi ya Young Africans kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo msije waandishi tena mkakwepesha tena hapo, mkaandika vitu ambavyo vikaleta taharuki kwa mashabiki wetu. Lakini pia tunao viongozi 9 ambao tunakuwa nao kwenye msafara huu kuelekea Tunisia.
Mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans ni mjumbe wa kamati ya utendaji Mheshimiwa Seif Gulamali, yeye ndiyo mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans. Lakini mkuu wa msafara wa safari zima huu ni mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka TFF, kaka yangu Isa Mrisho Bukuku. Bukuku bwana, tulikuwa naye mechi ya mwisho ya Klabu Africain kule Tunisia, na akatuhakikishia safari ya kisafiri Yanga huwa haipotezi. Uwezo wake Mwenyezi Mungu tukapata matokeo mazuri. Safari hii tena yumo na ndiyo mkuu wa msafara Young Africans kuelekea Tunisia. Kwa hiyo nafikiri kwa maelezo haya tume highlight vizuri safari, mmeshajua timu inaondoka lini, orodha ya wachezaji imeshawaambia ipo tayari kwenye social media za club, mmeshajua viongozi ambao tunaondoka nao, nani ni mkuu wa msafara Coast Young Africans, nani ni mkuu wa msafara kutoka TFF ambaye atasimamia msafara mzima. Lakini pia tumewapa taarifa ya Profesa Nabi kwamba tayari ameshatangulia Tunis kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu dhidi ya Monastir. Jambo la pili, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mnafuatilia mkutano huu mbashara sasa hivi kupitia Azam TV. Huu mchezo wa Monastir ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans kwenye hatua ya makundi. Hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Na huu mchezo tutaucheza ugenini. Lakini mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ambao utakuwa wa pili kwa ujumla, lakini ni wa kwanza kwa nyumbani, tutaupiga tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023 pale Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni. Huu ni mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo ningependa kuchukua fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari kwamba Young Africans tayari tumeanza maandalizi makubwa kujiandaa na mchezo huu wa TP Mazembe. Kwenye group stage hapa, fanya unavyofanya, lakini pointi za nyumbani ni pointi muhimu kwelikweli kwenye mahesabu yako ya qualify kwenda hatua robo finali. Na ndio maana wakati timu inasafiri leo kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kwanza dhidi ya Monastir ambao pia ni muhimu, na tunakwenda kucheza kwa quality yetu ile ile, energy ile ile ya kutafuta matokeo mazuri pale Tunisia. Lakini nguvu tumeiweka hapa kwenye mchezo pia wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Huu ni mchezo ambao utakwenda kutupatia alama tatu za kwanza za uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani mechi ziko tatu, kwa hiyo kuna pointi 9. Na kimahesabu lazima utarget kwanza hizi alama 9 kwenye uwanja wako wa nyumbani. Alafu utarget alama nyingine 3, 4, 6 kwenye uwanja ugenini. Hapo kimahesabu unakuwa tayari upo kwenye hatua nzuri ya qualify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo tumeanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe. Na maandalizi haya yanahusisha uuzwaji wa ticket kwenye mchezo huo. Leo timu inaposafiri kwenda Tunisia, leo tayari tiketi za mchezo huu zimeanza kuuzwa. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans na wote ambao wanapenda mpira mzuri, tarehe 19 kuna raha nyingi sana Benjamin Mkapa. Sasa ningependa niwatajie ticket ambazo sasa hivi ukiingia kwenye mfumo kule kwenye simu unaweza kupata, lakini makao makuu ya klabu hapa Jangwani sasa hivi tiketi zimeanza kuuzwa, maduka yote pia ya TTCL vituo vimeanza kuuzwa, lakini pia ukitembelea page ya Young Africans kule Instagram utaona vituo vingine ambavyo tumevitaja pale. Tumeshaanza kuuza tiketi. Tiketi bei zake zipoje? VIPA ni shilingi 30,000. VIPA ni shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPC ni shilingi 10,000 na mzunguko, hapa mnielewe vizuri, mzunguko kutoka tarehe ya leo ambayo tunatangaza tiketi zimeanza kuuzwa, mzunguko bei yake ni shilingi 3,000. Siku ya mchezo tarehe 19, hii tiketi 3,000 hii utaipata kwa shilingi 5,000. Sisi tunataka tujenge utamaduni wa mashabiki wetu kuwa na utamaduni wa kununua tiketi mapema, sio unanunua tiketi siku ya mchezo. Ndio maana tumetoa tiketi ya mzunguko wa shilingi 3,000 mapema kabisa kutoka leo. Ukipiga hesabu hapa kuna kama Wiki mbili hapa kuelekea mchezo wa Mazembe. Kwa hiyo tiketi yako ni shilingi 3000. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuichanga taratibu, upate 3000 yako mapema. Unaweka tiketi ndani, usumbufu hule wa siku ya mwisho ambao sio tu usumbufu pekee wa kusumbua na watu, lakini pia nyongeza ya bei utakuwa umejiepusha nao. Kwa hiyo tiketi ya mzunguko ni shilingi 3000, lakini siku ya mchezo tutaiuza shilingi 5000. Nimwambia huu ni mchezo muhimu sana kwa Young Africans, na jana kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii niliona andiko zuri sana la kaka yangu Pasco Kabombe. Aliandika jana kitu kimoja kizuri pale, na alitukumbusha Young Africans kwamba hatunaga matokeo mazuri kwenye hatua ya makundi. Aliweka fakti zake pale, miaka mitatu ambayo tumeshiriki hatua ya makundi, akipiga mwaka 98 kwenye Champions League na Confederation mwaka 2016 na 2018, akitoa maelekezo yake mazuri kabisa pale, na akatoa changamoto kwamba Young Africans wataweza kuvunja umwiko akiwa na Rais Engineer Hersi au tumpe muda. Ndio lilikuwa swali lake la msingi pale kwamba Young Africans itavunja mwiko wa kuvuka makundi au tumpe muda President Hersi Said. Nimwambie ndugu yangu Pasco Kabombe, niwaambie pia ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa Young Africans, hakuna wakati Young Africans tuko tayari kucheza robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF kama wakati huu. Hakuna wakati tuko tayari kama wakati huu kucheza hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF kama wakati huu wa sasa hivi. Ndio maana maandalizi ambayo tuko nayo, signing ambazo tumezifanya na mipango yote hii ya maandalizi ya mechi zetu za ugenini na nyumbani ambayo tunazifanya, yote yanaelekeza how serious Young Africans tupo msimu huu kuhakikisha tunacheza hatua ya robo finali. Hofu ya historia hii iliyopita hii ipo na tunaiheshimu hiyo historia, lakini this season tumejiandaa vizuri sana tucheze quarter final ya kombe la shirikisho. Hii siku ya Jumapili hii ambayo tutapigwa mchezo wa Mazembe na Young Africans pale Benjamin Mkapa, tumeipa jina maalum. Hii siku ya Jumapili tumeipa jina maalum, na hii ndugu yangu, hii siku tutaiita Wananchi Super Sunday. Siku ya mchezo wa TP Mazembe tutaiita hii siku Wananchi Super Sunday, sababu ndiyo mchezo mkubwa barani Afrika kwa siku ya Jumapili. Hakuna mchezo mwingine wowote Afrika itatazama zaidi ya mchezo huu. Fuatilia ratiba utaona hakuna mchezo mwingine mkubwa siku ya Jumapili barani Afrika zaidi ya huu wa Young Africans na TP Mazembe. Kwa hiyo huo tunauita Wananchi Super Sunday. Kwa hiyo kata tiketi yako pale, unajua kabisa unakwenda kwenye Super Sunday ya wananchi. Na mashabiki wetu lazima waelewe kwamba hizi juhudi za uongozi wa Young Africans kufuzu kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye robo fainali ni juhudi ambazo zinawahitaji sana mashabiki wetu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuishangilia timu yetu. Mara ya mwisho tunacheza pale dhidi ya Club Africain tulipata matokeo ya suluhu bila bila. Mashabiki walitoka kwa huzuni, simanzi, maoni yakawa mengi. Na kama club kubwa inatakiwa irespond very positive, tukarespond very positive, tukaenda kushinda ugenini. Kwa hiyo this time tunajua umuhimu wa kushinda uwanja wa nyumbani. Lakini tunawahitaji sana sana mashabiki wetu kwenye hii Super Sunday. Tunawahitaji sana wananchi waje kwa ajili ya kushangilia, kwa ajili ya kuhamasika na kuwapa morali wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Nimeona tayari mashabiki wa Young Africans kutoka mkoa wa Mwanza wakiwa wameshaanza kuorganize mpango wa safari wa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Mazembe. Kwa hiyo niwaombe pia mashabiki wa Young Africans kutoka mikoa mingine, ili Mwanza iko mbali, mikoa hapa ya karibu, tuanze kuona pia na wao hamasa zao wakianza kujiorganize kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu wa TP Mazembe. Ni mchezo mkubwa sana wa klabu yetu na ni mchezo ambao tukipata alama tatu za kwanza nyumbani zatujengea confidence kubwa kuelekea kwenye hatua ya robo finali.
Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie niwakaribishe kwenye Super Sunday ya wananchi, na mchezo huu kutakuwa kuna vitambulisho maalum. Na mwanzo niliwapa tangalizo hapo. Kwa hiyo nitakuwa nafuatilia. Kuna vitambulisho maalum vya kuingia kwenye mchezo huu. Kwa hiyo na nyie nawakaribisha sana kwenye mchezo huu. Najua sisi mashabiki wa Young Africans na nyie kwa pamoja tunaitakia mema nchi yetu ya Tanzania, na kufanikiwa kwa Yanga ni kufanikiwa kwa Tanzania, lakini pia na nyie mnapata sasa platform ya kuendelea kusafiri. Ndugu yetu hapa ndo mara ya kwanza naye atakwenda Tunisia, kwa hiyo timu ikifuzu kwenda mbele na nyie mnapata sasa mileage ya kujua kupata exposure zaidi ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo nakaribisha maswali matatu kama yapo kabla hatujafunga mkutano wetu tukajiandaa na safari ya kuelekea Tunisia. Maswali matatu kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari. Maswali matatu yanahusiana na ninachokiongea hapa, yanahusiana na mechi ya TP Mazembe na Yanga na mechi ya Monastir.
Yeah. Samahani kidogo, inawezekana
Kabla samahani, manake unaweka na swali lako. Kama halipo nje ya mada hizo liache.
liko ndani ya mada.
Haya, karibu.
Katika wachezaji ambao umeweza kusema kwamba watakuwepo 25, sijajua kuhusiana na Morrison, ndio maana tumeomba kidogo samahani, inawezekana labda kuna story tayari umeshatoa, pengine hatukufahamu.
Sasa sisi nini? Kuhusu Bernard Morrison. Okay. Sasa niwaambie kitu ndugu zangu. Wakati sisi Young Africans tumelaunch ile application ya Yanga ile, hatukulaunch kwa sababu tu ya wanachama na mashabiki wetu kupata taarifa. Na sisi kama waandishi wa habari jukumu letu la kwanza ni kufuatilia source za club. Yaani before hujapiga simu kwa afisa habari, sijui kwa katibu wa timu, source yako ya kwanza ni ile chombo cha habari cha club. Ukiamka asubuhi unapita pale unasoma. Pale unatengeneza tips za story. Tuna siku ya pili leo toka tumetoa taarifa ya Bernard Morrison. Kama kumbukumbu zangu ziko sawa na nyinyi mtanikumbusha. Tuna siku ya pili leo. Morrison amepata shida ya groin. Na hii shida kwa mujibu wa vipimo vilivyofanyiwa atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi miwili. Kwa yeye matibabu yake yatafanyika hapa kwa kipindi ambacho atakuwa nje ya uwanja. Ila Mshery kwa sababu anakwenda kufanyiwa operation na daktari alishauri akafanyiwe Tunisia, ndio maana tumemuinclude kwenye safari kuelekea Tunisia. Ila Bernard Morrison yeye atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi miwili, kwa hiyo hayupo kwenye safari hii. Kwa hiyo ndugu yangu, jenga utamaduni wa kupitia hizi source za taarifa za club. Kila unapoamka asubuhi unakuwa unapata uwezo wa kujua vitu vingi before huja kwenda kwenye kwani kuianza sio kama mwandishi, unapata tip nyingi za story kwamba okay, kuna hiki kuna hiki, unakuwa umejaza maarifa mengi. Swali la pili, karibu.
Mimi na swali kwenye mechi kama hizi za kimataifa ndo mashabiki huwaga wanajaa kwa wingi mkubwa zaidi, lakini changamoto kwa mashabiki wa hapa ni kwamba kwenye swala la ukataji wa tiketi mpaka siku ya mechi inapofika ndio ambao wanaanza kukata tiketi.
Naam.
Nini ambacho mmekipanga zaidi kuhakikisha kabisa kwamba hii changamoto ambayo inawakuta mara nyingi mashabiki wanafika pale kabla ya mechi wanaanza kulalamika tiketi zimeisha, mara vurugu nyingi. Nini ambacho mmekiandaa kuhakikisha kabisa kwamba wanafika kwa wakati, wanakata tiketi kwa wakati na wanaingia kwa wakati?
Kwanza ndugu yangu, huu ni utamaduni wa muda mrefu wa nchi yetu kupenda kukata tiketi kwenye siku ya mchezo. Kwa sisi Young Africans kwenye kulitibu hilo, ndio maana tumekuja na package ambayo kwanza itakuonyesha wewe umuhimu wa kukata tiketi mapema, unaipata kwa bei rahisi hiyo tiketi. Tiketi hii ya mzunguko ni shilingi 5,000 siku ya mechi. Imagine labda wewe unakaa labda tuseme Mbagala hapo. Ukikata mapema kwenye bajeti yako 5,000 unabakia bajeti ya shilingi 2,000. Hii 2,000 wewe inakusaidia kabisa usafiri wa kutoka nyumbani kuja kwa Mkapa na kurudi. Kwa maana yake tunaanza kufundisha utamaduni wa watu kukata tiketi mapema, ubaki na tiketi yako. Unasubiri siku ya mchezo tu unaingia uwanjani. Kwa sababu siku ya kukata tiketi changamoto ni nyingi. Sasa mtandao ukawa unasumbua, mnapanga foleni inakuwa kubwa. Lakini leo tumezindua kukata tiketi hapa klabuni, ukija mapema bila usumbufu wote unakata tiketi zako, unasubiri siku ya mchezo. Lakini la pili, tutakuwa tunaendelea kufanya hizi media tour, tutaendelea kutoa elimu kwa mashabiki wetu wajue umuhimu wa kukata tiketi mapema ili wajiepushe na usumbufu ambao wanaopata siku ya mchezo.
Kwa hiyo naamini kwa mwanzo ambao tumeanza nao na tulikuwa na mafanikio makubwa sana kwa mchezo dhidi ya Club Africain, tutaendelea kuanza kuzoea umuhimu wa kukata tiketi mapema kuelekea kwenye siku ya mchezo husika. Swali la tatu na la mwisho, karibu.
Msemaji, mchezo wenu wa mwisho Tunisia katika dimba la Olympic mliwatoa Africain. Mechi imehamishwa tena imeletwa katika dimba ambalo hilo hilo mliwatoa Africain. Nyinyi kama Yanga imeongeza kitu gani na nini ambacho unaahidi wana Yanga ambao wanakutizama sasa hivi?
Sisi swali lako linasema tulifanya vizuri kwenye uwanja ule wa Olympic Rades na tunawaahidi nini mashabiki wa Young Africans kwenye mchezo huu? Ndugu yangu, ule ulikuwa mchezo wa knockout. Knockout maana yake nyumbani na ugenini, dakika 180 tu. Hapa kwenye group stage tuna michezo 6. Kwa maana yake ni kwamba the way tuli approach ule mchezo, unajua ule mchezo ulikuwa ni do or die yani. Sio, unanielewa? Kwa watu wa football wanaelewa. Lakini hii game ina approach tofauti tactically. Nabi anajua anakwendaje kucheza mchezo, na huu mchezo pia kwa mashabiki wa Young Africans wanajua ni mchezo wa away, tuna target kushinda na of course uwezo huo tunao, lakini ikishindikana kushinda tupate alama moja ya ugenini. Tusipoteze huu mchezo, target yetu kubwa. Hatutaki kupoteza mchezo dhidi ya Monastir. Na ndio maana tunakwenda kwa maandalizi makubwa, tunakwenda mapema kabisa na tayari advance party yetu ishatangulia kule kwa ajili ya kuiandaa timu vizuri iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Lakini la pili, ndugu yangu, sisi tunaona hii, sisi tuna udhamini wa kampuni kubwa kabisa ya Haya, kampuni kubwa duniani. Hatuwezi kwenda Tunisia afu tukaiangusha kampuni yetu ya Haya. Tutapambana kuhakikisha tunaitangaza vizuri pia kampuni yetu. Hii Haya shekhe, tena umenikumbusha bwana wewe. Hii Haya hii ipo kwenye jezi bora za kimataifa tulizozilaunch hivi karibuni, ambao tutazivaa kwa mara ya kwanza pale Monastir. Na hapa muwe makini, msije mkasema mimi ni mtabiri. Kuna tofauti kubwa sana kati ya jezi za kimataifa na jezi za watu kuvaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tofauti ni kubwa sana hapa. Na hii kwanza hivi hamtanielewa mpaka utakapofika usiku wa leo ndio tutaelewana vizuri. Tofauti kubwa ya jezi ya kimataifa na jezi watu wanayovaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Msije mkasema mimi ni mtabiri, nimesema mapema kabisa kwamba ili muwe aware, kwa sababu hatuwezi sisi tukavaa jezi za kimataifa shekhe, tukawa tuna udhamini wa kampuni kubwa kama Haya. Tumetanguliza advance party yetu pale, Profesa Nabi tayari amekwenda kule, tupo na watu, tutatambulisha pia watu wengine kule ambao tuko nao kwenye timu yetu. Tunakwenda na squad ambayo imesheheni quality, hatujaacha mtu nyumbani. Shekhe, hii timu inakwendaje na wasiwasi kule Tunisia? Tunakwenda tukijua tunakwenda kupambana, kwa sababu dhamana kubwa ya mashabiki wa Young Africans ipo kwenye mabega yetu. Lazima tuibebe tukafanya vizuri kule Tunisia. Kwa hiyo kwa fakta zote hizo shekhe, mimi nikutoe wasiwasi. Mechi ya mwisho kule Tunisia dhidi ya Club Africain, mashabiki wa Young Africans ambao hawakusafiri walikesha wakiombea dua timu yao iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni waombe warudie njia ile ile, dua zile zile za kuiombea Young Africans iweze kufanya vizuri kule Tunisia, wakati huo wakiwa wameshakata tiketi yao kwa ajili ya mchezo wa TP Mazembe utakopigwa tarehe 19. Nafikiri maswali yamemalizika, si ndio bwana? Sawa. Kufikia basi hapo, ningependa nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kujumuika na sisi asubuhi hii, lakini pia niwashukuru wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mlikuwa mnafuatilia mkutano huu mbashara kupitia Azam TV. Timu yetu inaondoka leo kuelekea Tunisia. Dua zenu ni muhimu sana kwenye safari hii. Sisi tunawaahidi kwenda kupambana, inshallah tutarudi Dar es Salaam tukiwa na matokeo mazuri. Asanteni sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, Tuna ulinzi mpaka kwenye magodown na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.